Okay, niko na kaka zangu Rostam, Dar Live tarehe 31 ambapo tunakuja kufunga jumla jumla. Kikubwa ni shukrani, kutoa shukrani kwa mashabiki zetu kwa sababu ulikuwa ni mwaka mzuri ambao tumepitia mambo mengi, changamoto zilikuwa nyingi. At the same time mambo yalikuwa mengi, mafanikio pamoja na yani kila mjumuiko wa mambo mengi, lakini kikubwa ni kusema asante kwa mashabiki zetu. Tunarudi kwa jamii kwa sababu nyie ndo mnatupa nguvu ya kuendelea kufanya mziki, ya kuendelea kufanya siku. Tunafanya hivi kwa ajili yenu. Kwa hiyo tunafunga jumla tarehe 31, mje ili tu enjoy zaidi na kaka zetu. It's all about family. So looking forward to have you guys with us.
Niki sinaweza kuongelea hapa hapa. Au on addition na hiyo hapo upande wa Mbagala ambapo ndo kuna venue ambapo ndo tunaenda kufanya concert yetu. Baada ya kusikia taarifa hizi, kiukweli tumepata mialiko mingi sana, ukiwemo ule ambao Stamina alisema awali. Mama ntilie karibia wote wanatualika tukale chakula cha mchana kule walivyosikia tunaenda kucheza mechi ya mpira dhidi ya timu ya Rostam versus wale watu wa Mbagala rangi tatu. Moja timu bora kabisa ya soka ambayo inapatikana kule. Ila mbali na hilo pia tulivyoelezea concept yetu ya kwamba tunafunga jumla jumla na tunatoa shukrani kwa yote yaliyotokea kuanzia Januari mpaka Disemba. Nyinyi wenyewe mkiwa mashahidi mnajua nini kilimkuta Maua, nini kimemkuta Roma na Stamina na vitu kama hivyo. So tunajirudisha kwa Mungu tukiomba mafanikio zaidi mwakani. Kwa hiyo baadhi ya watu walivyosikia kauli zetu hizi pia wakatupa mwaliko, na mimi na Stamina tulipata mwaliko na moja ya kanisa la kule kwamba kila siku Jumapili mnasali katika majimbo yenu huko mnakokaa, lakini tungeomba Jumapili hii nyote ni Wakatoliki mje basi mtembelee kanisani kwetu na mje kusali. Kwa hiyo ni jambo la heri, na tukaona pia watu wakubwa kama viongozi wa dini wanafuatilia muziki wetu pia, na ndio maana wakatupa mwaliko kama huo. So tunatoa asante na shukrani kwa watu wa Mbagala kwa kutupokea. Na kwa haraka haraka ni kwamba tumetengeneza hichi kitu kwa kusema kwamba Jumatatu, yani siku ya mkesha asubuhi, tutataja wasanii ambao watakuwa wanatusindikiza. Hatutaki kuwataja mapema, tunataka ijulikane tu ni Roma, Stamina na Maua. Mbali na hivyo pia kuna surprise moja kubwa ya MC ama muendesha shughuli wa hiyo event. Ni moja ya kiongozi mkubwa sana kutoka serikalini, na tunaomba ibaki hivyo kwenye mabano mpaka siku ya event ndipo watu watakaposhuhudia. Lakini kwenye meza yetu hapo ukituangalia, mtu pekee ambaye tumekuja kumuintroduce wazi ni official DJ wa event yetu, naye anaitwa Bwana Hugolin Martin almaarufu kama DJ Choka, naye ndo atakuwa official DJ wa show hii. Na kwa sasa hivi haraka haraka tu ni kwamba Rostam na Maua Sama wapo kambini wakifanya rehearsal kwa ajili ya event hiyo kubwa ambayo tunaamini itakuwa ni ya kufunga mwaka jumla jumla kweli. Na kushoto kwa DJ Choka yuko mtu anaitwa Fadhili Kondo, yeye ni meneja kabisa wa Maua Sama. Na nyuma ya Stamina yuko mtu anaitwa Moko Biashara, yeye ni meneja wa Rostam. Kwa hiyo haraka haraka nimkaribishe DJ Choka aongee kidogo, awasalimie waandishi wa habari, kisha baada ya hapo tukaribishe maswali na tufunge hiki kikao chetu kifupi. Karibu DJ Choka. Tufunge jumla jumla. Tufunge jumla jumla.